Mwanamume mlevi ana mkewe, mkewe ni mtu ambaye anafanya ibada. Je, anaporudi katika mishughuliko yake yule mwanaume anakuwa amelewa, huyu mwanamke akamnyima lile tendo la ndoa, akamwambia bana wewe, na kweli ikapita zaidi hata mamiezi na mamiaka, ambia bana wewe tendo la ndoa upate kwa sababu wewe mlevi. Je, ni sawa huyu mwanamke anachokifanya kumnyima tendo la ndoa yule mumewe? Hilo A. B, mtoto na baba yake au watoto na baba yao wamehitilafiana, wakawa hawazungumzi, hawasalimiani, hawasaidia, yani watoto hawamsaidii baba, baba yupo yeye na zake na watoto wapo kivyao. Imekuja baba kafariki pasina kupatana wale watoto mpaka baba anafariki. Je, watoto hawa wanaruhusiwa kumrithi baba yao?
Huyo mume mlevi, mwanamke anaruhusiwa kwa njia moja hapo ya kumfundisha na kumtia adabu. Yaani akifanya hivyo labda ataacha, lakini isiwe swala endelevu miezi mitatu, miezi minne au mwezi mzima, hapana. Lakini amwambie mimi nakunyima unyumba kwa sababu ya ulevi, ili aweze kuacha, ili halikatazwa. Lakini la pili, amuitishe wazazi wa kikeni na kiumeni wamkanye. Kama kusikia ayatuitishe sisi mashehe. Kwa hivyo pale hakuna njia sana, yeye imeruhusiwa kwa dharura tu. Haya, tuje kwa wale watoto. Tumeambiwa tuishi na watoto wetu kwa ihsani na wema, lakini ikiwa imetoka bahati mbaya, hamna maelewano, wakamtukana baba yao, astaghfirullah, wengine wanampiga wakafa, yule baba kafa, mirathi ipo, hata kama alipigwa kofi yule baba. Wale wana madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, hisabu iko peke yake, na mirathi jambo jingine kabisa. Mimi mwenyewe niliitwa katika baraza moja ila ugomvi kama huo, wakasema huyu kampiga babake mpaka kafa babake, hawasemi. Mimi nikaambia fatwa ya Kiislamu, urithi jambo jingine. Huyu mtoto ana madhambi kwa Mwenyezi Mungu kumpiga babake au kumtukana, lakini hakuna njia za kunyimwa urithi, kwa sababu urithi katika sharia tumetajiwa sisi mawani wal irthi thalath: kama kamuua maksudi, kama katoka katika Uislamu. Mnasikia hayo? Mtu anakuwa ananyimwa urithi kama yeye mtoto wa Kiislamu kartadi, kaingia katika dini nyingine, hatumrithi, haturithi. Au kamuua baba yake kwa makusudi, huyo harithi. Sio kama mimi naendesha gari, baba yangu pembeni kaja ajali akafa, yeye bahati mbaya mimi nikapona. Sio hivyo, amemkusudia hasa kumuua. Au narudisha gari kinyume nyuma nikamgonga, sio hivyo. Kwa hivyo tumesema ikhtilafu din, kumuua, na ariqu, ile zamani mambo ya utumwa. Nadhani hapo ukitaka wasitake mtu, maanake hata mwingine anakuja kurithi babako, mnasema huna ruthi, mama yetu wewe ulimkimbia hukumuuguza. Nadhani mnasikia wale, hakumuuguza huyu, sasa anataka urithi, hata yule anarithi. Sasa hilo wewe tena, yeye hiyo yako wewe, anarithi hukumu yake kwa Mwenyezi Mungu.
Usisahau kusubscribe Wawakilishi TV, kulike na kucomment.